Na mtazamaji, kwa mara nyingine tena bado tupo Sheroes na tumerejea tu baada ya kufanya mdahalo ama mazungumzo na Juma ambaye ameweza kuzuru maeneo haya, lakini mkononi mwangu kama utaona niko na sijui nitaipatia jina gani, lakini ni moja kati ya inaitwaje?
Hiyo ni bag ya bottle, bottle bag. Wine inaweza beba wine, inaweza beba water bottle.
Sasa hii inaweza beba bottle. Sasa utajua wewe hiyo bottle ina nini.
Yes. Yes.
So ni moja kati ya zawadi ambayo nimeweza kuipata wakati ambapo nimefika Sheroes. Lakini kikubwa zaidi, kando yangu niko na mwenyeji ambaye atakuwa anatueleza mawili matatu na atuambie toka tuwe hapa hiyo mara ya mwisho ni hatua gani zimeweza kupigwa na tunakaribia kufunga mwaka. Kwa hiyo utatueleza pia ni kipi ambacho tumeweza kukiachieve na tutarajie nini mwaka ujao. Kwa hiyo karibu ndani ya Talanta Mwanza Media. Kwa faida ya mtazamaji, naomba uanze kwa majina.
Asante. Kwa majina naitwa Dorcas Mo, lakini mostly najulikana kama Doli.
Naam.
Mimi ni one of the pioneers wa hapa Sheroes. Mwanzo nakushukuru sana kwa kurudi tena.
Naam.
And as you can see from then tumekuwa na mabadiliko kidogo. Tulikuwa tuna miradi ambayo tulikuwa tumeschedule ambayo sasa tumeweza kutimiza.
Naam. Yes.
Na in the midst of all those things tunashukuru, tunaendelea tu kupanga as we go.
Naam.
Yes.
Naona siku ya leo tumekuwa na wageni hapa, tumefika, tumekuwa na wageni, tumeongea na Bwana Juma, wanajiita Just Be a Child, eh?
Yes.
Na tukaweza kusemezana zaidi. Pengine kati ya tumeona kuna vifaa wameweza kuvileta hivi, vinaashiria nini hasa tunapozungumzia kumu impact mtoto wa kike?
Yes. So as you can see tuko na production unit ambayo tunashona.
Naam.
Venye tulikutana na Just Be a Child ambayo ni organization mostly ina support communities in different ways.
Naam.
Na tulipoelezea issue zetu na limitations zetu, walikubali kutuletea a few machines ambazo zitatusaidia sana kufanya expansion ambayo ndio future yetu tunaangalia.
Yes. Naam.
Hii production unit tunatumai as we train more girls tunaweza kuabsorb wengine wanaweza kuja hapa tukawapatia space they can work.
Yes.
Na pia in that way tume provide not just the training but also some form of income and of employment ambayo that is one of our biggest mission at Sheroes.
Naam. Yes. Naam. Okay.
So mashirika kama haya, that's also another achievement. Tuna meet watu kama hawa, tuna create relationship affiliations, na ndio maana unaona mambo kama haya tunayapata.
Naam. Okay.
Yes, some of the things unaona ni vitabu and we are hoping Yes.
Yeah. Kuna vitabu hapa. Yeah.
We are hoping to have a library ambayo vijana wetu around Kinondo wanaweza kuja, mtu akaomba kitabu akaenda akasoma, or anywhere if you're a book reader.
Naam. Okay.
Unaomba, unasoma, unaregesha, unapata nyingine. So pia we are encouraging the culture ya kusoma.
Yes.
More knowledge, it's always profitable, we believe. Yes.
Na tunaona pia kati ya hatua ambazo tutazungumzia ni Sheroes wameweza kuzifanya pia ni kuwa mdau ama partner katika tamasha la Mr. and Miss Samba.
Yes.
Pengine kwa faida ya mtazamaji ambaye hajajua Sheroes na pengine atakuwa anaiona kwa mara ya kwanza, ungependa kumwambia nini? Kuna gani mazuri ambayo mtakuwa mnaenda nayo pale siku ya Jumamosi tarehe 20 mwezi huu?
Mwanzo let me shukuru sana Samba for that opportunity kwa sababu ni opportunity italeta watu wengi pamoja na ita showcase talents nyingi na pia it's a very good initiative for the community, especially in Kwale, kupata kitu kama hicho kinachangamsha youth ambayo that's something that we really need.
Naam. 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 Yes.
So pale Avion on Saturday tutakuwa tuna showcase vitu vyetu ambavyo tunavitengeneza hapa.
Naam.
Tuko na beadwork ambayo it's part of our programs.
Yes.
Tuko na vitu vya tailoring kama hii mifuko, mashati mazuri ya Ankara.
Naam.
Tutakuwa na vitu vizuri at very good prices.
Yes.
Ambapo all the purchases that are going to be made there zita impact directly the organization to make sure we have more girls that we can train na kuprovide vifaa ambavyo wanahitaji for their training. Yes.
Okay, kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ni kuna mengi mazuri ambayo Sheroes atakuwa anakuja nayo. Amesahau kuambia kuwa kutakuwa na offer pia ya product ambazo atakuwa anazileta pale. Kwa hiyo kwa faida yako mtazamaji, hupaswi na huruhusiwi kabisa kukosa, kwa sababu tunasema kuwa ukikosa utakuwa umepitwa na mazuri zaidi. Tunapomalizia malizia, Dolly, itakuwa bora zaidi uweze kumweleza mtazamaji ambaye anahisi kuwa mimi nataka kufika pale Sheroes, anafikaje, ni wapi, na pengine kuna binti pia pale nje, young mother, ama kuna msichana ambaye ako pale, mbali na kupeana ujuzi, je, mnasaidia watu katika masuala ya kisaikolojia? Je, mnabadilisha yule kijana ambaye ako pale nje na taratibu zipoje?
Yeah, so initiative yetu mostly inapatia kipaumbele wanadada ambao walipata watoto wakiwa young, young mothers. Kwa sababu the trauma behind it, tunaelewa kwamba it's a bit difficult to get your life back together after kitu kama hicho kimefanyika. So we encourage you, if you're out there umetafuta jinsi yoyote na it's a bit difficult, just come to Sheroes. We have everything. Tuko na qualified psychologist ambao utaweza kuongea na wao, watakusaidia if you have any issues. Na pia tutakuabsorb hapa, tutakupatia mafunzo. Like I said, tuko na tailoring, tuko na beadwork, tuko na henna and makeup na our latest initiative ambayo ni bakery. Tutakuwa tuna absorb some students wanakuja kufanya baking. Mafunzo yetu ni free, we are not charging any school fees. Just that tuta encourage ukuje na vile vifaa ambavyo unakuja kutrain nazo. Kama unakuja na henna, unakuja tutakupatia henna, unahitaji kuja na ngapi na vitu kama hivyo. But everything else is completely free. Tuna encourage watu wakuje wajisajili from 15 years to 25 years. Tutakuwa hapa tunawangojea. Yes.
Neno lako la mwisho kwa mtazamaji tunapoelekea tamasha la Mr. and Miss Samba?
Yeah, please, kujeni Avion. Let's see what's going on there. It will be very amazing. Mr. and Mrs. Samba is a big, big opportunity. Si fashion show peke yake. Kuna mambo mengi pale. Na mafunzo ambayo yamefanyika pale ni ya kuprepare even our future leaders. So kuja ukuwe pamoja na sisi uone what is happening there, and contributions zote zinakubalika. If you have anything to contribute, pia kuja pale, there'll be very amazing people ambao wataweza kukuguide through na utaweza kuwa enlightened on what is going on also around Kwale entertainment part. Yes.
Shukran sana basi, huyo ulikuwa ni Dolly kutoka Sheroes. Tuseme asante sana kwa kuweza kusemezana nasi.
Asante.
Na mtazamaji, kwa sauti huwa tunasema zoea hiyo sauti. Sasa tutasema zoea hii sura kwa sababu itakuwa inakujia karibu mara kwa mara tu tujue ni vitu gani ambavyo wanafanya katika kuiwezesha jamii. Mimi nafahamika kama Ndala Francis Dennis kama nilivyokujuza hapo awali, na tuseme shukran kwa Steven Chigamba na kila mmoja aliofanikisha upeperushwaji wa kipindi hiki.